أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنتهي لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إخوة الإيمان، تحدثنا فيما مضى عن قوم صالح ولقد رأينا خاتمتهم تكبرا وعنادا وتكذيب الرسل. Wapenzi wasikilizaji, tulisimuliana kisa cha Nabii Allahi Saleh, tukaona namna gani watu wake walivyokuwa wakaidi na namna gani alivyoahidi adhabu ambayo ni lazima kutokea adhabu hiyo. Kisha tukapika pahala au tukakoma pahala, nyuso zao zikabadilishwa rangi manjano, zikawa rangi ya bluu, rangi nyeusi na nyekundu, ambao sawa bin sawia adhabu inatarajiwa yaumul ahad, siku ya Jumapili. Lakini walimwendea Nabii Allah Saleh wakitaka awaombee msamaha, sababu watu wanajua moja kwa moja misamaha kwa mitume inapatikana. Hata zamani watu waliokuwa mukhallafun hawakwenda katika ghazwa Tabuk, walikuja kwa mtume wakimwambia inna buyutana aura, inna amwalana wa auladana shaghalana fastaghfir lana, nyumba ziko hazina watu, mali watoto zilitushughulisha, tuombe msamaha. Na hata watoto wa Nabii Allah Yaqubu walipoona ni wakosa wakubwa, walimwambia ewe baba yetu, tunakuomba utuombee msamaha kwa tulioyatenda. Naye akasema insha Allah nitatenga muda nitakuombeeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mitume wapo karibu naye Allah. Kwa hiyo watu wa Salehe wakamtaka afanye hivyo, naye akasema mmeshachelewa, tayari adhabu inakuja. Nao wakasema basi ni wajibu tumuue Saleh. Taqasamu billah, Kila mmoja aape kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu tisa walikaa wakasema kila mmoja aape kwa Mwenyezi Mungu kwamba hakuna hata mtu mmoja atakayesema fulani ndo kaua. Kila mmoja tunaua kinyemela nyemela, kwa sababu Saleh ana watu wake, basi tunasema hatujui nani kamuua Saleh. Hata wale makufari wa nchi ya Maka walipotaka kumuua Mtume wakasema vipi tusipate lawama na ukoo wake au kina Bani Hashim? Asema basi tumtume kila kabila kijana na watu wote wapige dharba wahida, pigo liwe moja ili isionekane kauliwa na mtu mmoja. Kwa hiyo nasi tuwapiane, hamna mtu kusema mimi nimeua Saleh. Wakasema tumuueni Saleh, wakakusudia uovu huo. Lakini kabla hawakumuua Saleh, walipanga takriban saa 10 alfajiri kumuua Nabii Allah Saleh bukra, asubuhi mapema. Basi Mwenyezi Mungu naye kabla ya kufika saa 10, saa 9 akawapelekea adhabu. Mle mle kwenye mapiramidi yao akaja Sayyidina Jibril akapiga saiha kaan lam yaghnau fiha. Alipiga ukelele. Kelele ile ilisababisha kupasuka wao matumbo yao, ilisababisha ubongo wao kutoka katika masikio yao. Huo ukawa ni mwisho mbaya kabisa wa watu wa Thamud. Na habari za Thamud, detaili zake tunazijua sisi ummati Muhammad, japo nyumati zimetangulia kama watu wa Nabii Allahi Musa na Isa, lakini hawajui habari za Adi wala Thamud kwa sababu mitume wao hawakuwasimulia. Ndo pale umati wetu ukaitwa ni umma wa mwanzo na wa mwisho na wakati kati. Kila nyumati tuna taarifa zao. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas wa yakunu rasulu alaikum shahida. Tumeufanya umma wenu huu ni wakati na kati, unajua habari za mambo yote yaliyopita. Sasa tumefanya hivyo ili muwe mashahidi wa nyumati zilizopita. Wote hawa tutawashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu. Tumeona mpaka miji yao, wamepinga mitume wao, na sisi vitendo vyetu atakuwa shahidi wetu sisi ni Mtume Muhammad. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikie tushuhudiliwe kwa wema. Naam.